Sehemu ambapo wanawake wanakuwa kwamba wanahisi kuonewa au wanaonewa ni kwenye swala la mirathi. Anakufa mme, wanakuja ndugu waliokuwa wanakuona wewe unachuma mali na mme wako, wanasema leo ndio siku ya kuzila hizi mali. Wanazigawana na wewe wanakuambia wewe huna haki, wewe sana sana utakupa kitu kidogo. Wanagawana wao, wanaondoka, wanakuachia watoto wa shule na mambo mengine. Kwa hiyo ili kuepuka na hayo mambo, aidha marehemu anaweza kaandika usia, au kama sio kuandika usia, aandike usia kabla hajafa. Kinyume na hapo, sheria zetu ziko vizuri kabisa kwamba mali anazoziacha marehemu haziruhusiwi kuuzwa au kufanya jambo lolote mpaka kuwa na usimamizi wa mirathi. Na msimamizi wa mirathi ni nani? Mtaeleweshwa tabia za nani, kazi za namna ya kumteua msimamizi wa mirathi, wajibu wake ni upi, ni nani ana sifa kuteuliwa kwa msimamizi wa mirathi na mambo mengine kama hayo. Na hapo ndipo wanawake wengi wanapolia, wale wasioelewa haki zao. Sasa kama jamii za wafugaji wengi, mwanaume akishakufa anakuja na mtu huko, anakuja mzee huko, anasema mimi ni ndugu, anakuja na kukurithi kabisa. Anatoka na maradhi huko alikotoka, ametoka huko hajulikani ametokaje, anakuja hapa anasema bwana, mimi yule bwana akisha, kwa mila yetu akishakufa wewe unakuwa ni mke wangu. Na hilo wanakutana na wazee wengine wanalipitisha, maana yake wewe ni mke wa yule mzee. Wakati hakuna sheria katika hii dunia inayozungumza ujinga wa namna hiyo. Lakini wapo wanawake wanaishi hivyo kutokana na kutokuelewa, kutokana na kutokuelewa haki zao, na hawajui kwamba kunapotokea tatizo, mtu amekufa, kinachotakiwa kifanyike kitu cha kwanza ni nini? Ni kumtafuta mtu wa kuingia pale kwenye nafasi ya marehemu, sio kumuoa yule mama, kusimamia zile mali. Ndio maana utakuja kukuta kwamba kuna watoto wameshindwa kwenda shule, lakini unaambia baba zao walikuwa ni matajiri. Wanaishi maskini, ila mali zimeporwa na watu ambao sio wahusika.
Kwa majina anaitwa Remna Lombola kutoka Chuo Kikuu cha Sokoine ndaki ya Mizengo Pinda Campus iliyopo mkoani Katavi. Nashukuru sana UDESO kushirikiana na Women Fund kutualika sisi wanafunzi wa chuo katika semina elekezi kuhusiana na masuala ya wanawake, ukatili wa wanawake, watoto na ndoa za utotoni, ili kujifunza mambo mbalimbali ambayo yanawakumba wanawake katika jamii, hasa katika eneo hili la Mpimbwe. Mimi kama mimi katika semina hii nimejifunza mambo mengi ambayo sikuyajua. Sisi kama wageni wa huku ndo tunapata kujifunza sasa changamoto mbalimbali zinazowakumba wanawake. Tumeona changamoto kubwa ni ukosefu wa elimu kwa wanawake, kujua haki zao. Kuna tatizo kubwa sana la ndoa za utotoni ambalo sana sana linasababishwa na mila zilizopo katika jamii ya Kipimbwe.
Kwa majina naitwa Debora Lisante Mbise, ni mkazi wa Kibaoni, lakini pia ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Kilimo SUA. Kwa siku ya leo nimejifunza mambo mbalimbali ambayo pia yana act kama changamoto kwenye jamii, hasa yanawakumba wanawake, wasichana pamoja na watoto. Tumezungumzia changamoto mbalimbali na namna ya kuzitatua. Naamini tutakavyozifikisha kwenye jamii huko, tutakapoendelea kuwapa wengine elimu, hizi changamoto hazitakuwa zinawapata kwa kiasi kikubwa kama wakati huu. Nashukuru kwa sababu nitaifikisha elimu hii kwa kila mmoja ambaye anahitaji elimu hii, hasa wanawake, watoto na wasichana, ili basi kuondoa zile changamoto ambazo zinasababishwa na ukosefu wa elimu hasa ya kijinsia kwa wanawake, watoto pamoja na wasichana.
Mimi naitwa Irene Jonathan, nimetoka Kibaoni, kata ya Kibaoni. Kwa kweli, kwa haya tuliyoyajadili, mimi katika jamii yangu, mimi ni Msukuma. Kwa haya tuliyoyajadili, yapo unyanyasaji upo, watoto wanawezeshwa wakiwa na umri mdogo, na wakiozeshwa wakiwa na umri mdogo, muda wa kwenda sasa unavyoenda, watoto wanashindwa kwenye ndoa, mwanaume anaoa wanawake wengine, so wanakuwa na shida katika maisha yao. Sasa inatakiwa tujikimu kuwasaidia wale watoto. Tunafanya nini sasa? Tuangalie ni jinsi gani tunaenda kuwasaidia wale watoto, kwa sababu sisi ndo tunaosababisha kuwaozesha watoto. Mtoto unamwachia shule au anachumbiwa yuko darasa la 5, Wewe unaangalia unapata mali tu, ndio unachokiangalia, lakini mtoto huangalii kwamba baadaye atakuja kuwa na maisha gani.